Mimi niwaambie mashabiki na wanachama klabu ya Young Africans, tunacho kikosi bora sana msimu huu. It's a matter of time hawa wachezaji kuendelea kuwa pamoja, kuzoeana na timu itakuja kufunguka inshallah. Tunachokifikiria sisi kupata yale magoli mengi, na sio vibaya watu wafikirie vitu vizuri, kitakuja kutokea tu siku moja inshallah. Kwa hiyo hawa wachezaji kama kina Azizi ambao wamepata nafasi, tuendelee kuwaamini, tuendelee kuwapa hope, tunaamini inshallah watufikisha mahala pakubwa.
Ally Kamwe, ni kama tumekuwa na timu ambayo anayetoka na anayeingia madaraja yao ni kama hayapishani, na wakati fulani pengine inaweza ikawachanganya hata mashabiki wakihisi fulani ndo anapaswa kucheza au fulani ndo alipaswa kuanza au yupi apaswa kuingia. Unadhani ukubwa wa kikosi hiki unaweza kutupa matunda gani msimu huu?
Kwanza tumpongeze mwalimu namna ambavyo ana treat hichi kikosi kipana ambacho tuko nacho. Nimeona maswali ya watu wengi kuhusu Mohamed Doumbia. Yuko wapi Mohamed Doumbia? Doumbia kwenye mazoezi ya mwisho jana alipata shida kidogo hivi ambayo angeweza kucheza hii mechi, tungetaka acheze. Lakini jopo la madaktari likashauri kwa kuwa tuna mechi nyingine ngumu inakuja mbele, tumpumzishe huyu mchezaji, tusimrisk, tayari tuna goli 3, tucheze kwa akili kubwa kuelekea kutafuta mafanikio ya msimu huu. Kwa hiyo akapumzika, akaja mwingine, na bado timu imeendelea kucheza vizuri, tumeendelea kushinda. Yote unayosikia hayo Sheikh, hujue Yanga haijaruhusu goli. Yaani yote unayosikia yanazungumzwa hayo, Young Africans Sports Club haijaruhusu goli hata moja kwenye wavu wake. Tumefuzu hii hatua kwa goli 5 jumla. Si kitu kidogo, sio kitu chepesi, ni performance nzuri na tunaonyesha ukomavu mkubwa kwenye Champions League, na ninaamini inshallah tutakuwa wenye kufanikiwa pia.